Halmashauri ya wilaya ya Kiteto imetunga sheria ndogo ya mwaka 2020. Sheria hii imetaka kila kaya kuwa na choo. Hivyo kutokana na kukiukwa kwa sheria hii, wananchi wa kijiji cha Matui wilayani Kiteto wameazimia kwa pamoja kuwa wamiliki wa kaya zisizokuwa na vyoo wakamatwe ifikapo Aprili mosi mwaka 2023.
Pate usafi pale gudauni, kuwe na choo. Na tukielekea majumbani mwa watu, watu wenyewe watahamasishwa na watakuwa na vyoo. Na vichanja, hakuna miti ya kuweza kukata vichanja, ni watu watengeneze meza zinazofanana na vichanja.
Tuwape tarehe 30, tarehe 1 kazi ifanyike. Tarehe 1 mwezi wa 4 uwe mwisho. Ninawaombeni serikali, tarehe 1 hiyo tarehe 1 mwezi wa 4 kila mtu awe na kichanja.
Tena mkutano wa godown na ukumbuka vizuri sana. Sasa tena leo uongozi huo unaona wananchi tutodhari shilingi ngapi? Sasa mimi naona sasa, kwa sababu watu wengi ni kwamba jambo likishaongelewa watu wanajisahau, wanasahau. Kimsingi ushauri wangu kwa meza, faini iwe ni shilingi 50,000, lakini pia tuangalie mazingira.
Afisa mtendaji wa kata ya Matui Mary Hayuma amekiri makazi ya watu walio wengi kutokuwa na vyoo na kuwataka wananchi kufanya maamuzi ya kushinikiza kuwa na vyoo, huku afisa afya wilaya ya Kiteto Keveratus Sibanganya akisema halmashauri imetunga sheria ndogo, huku akitaja aina ya vyoo.
Mji wa Matui kaya zetu nyingi hatuna vyoo. Si kweli jamani? Mji wetu na nyumba zetu na kaya zetu hazina vyoo.
Kwa hiyo kama halmashauri, sheria ndogo ndogo zilizotungwa na usafi wa mazingira kwamba kila kaya itakayoonekana haina choo faini yake ni shilingi 50,000, na hiyo tuna implement, kushindwa hapo au kufungwa jela. Na aina kama 6 za vyoo.
Wakati wananchi mmekuwa hamuhitaji kushauriana katika kufanya ya kweli, mji wetu hauwezi kutengenezwa na watu wa nje. Kesho kutwa tuna ziara ya katibu mkuu wa CCM wa nchi nzima, anatutembelea. Siku chache zilizopita nilikuwa na waziri wa TAMISEMI, lakini pia nikaja na naibu waziri wa TAMISEMI. Hao wote wamefika kwenye mji wetu, lakini mazingira ya mji wetu ni machafu. Tunashindwa wapi tukafanya mkutano mkubwa kwa sababu ya mazingira ambayo tupo.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.